Odessa Electrical Installation.
Okay, leo tutaenda kujifunza Auto_Star_Delta_Starter_Control Wiring na kwa nini tunatumia Auto_Star_Delta Starter kwa 3 phase induction motor. Okay, nikusii kuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay, ngoja tuanze na mchoro na details. Hii ni two pole circuit breaker ambayo inatumika kucontrol na pia unaweza kutumia kutokana na loads ya mota yako. Okay, kitu kingine cha kufahamu mbele yenu hii ni main MC, yani magnetic contactor, hutumika kucontrol vifaa vyote vya umeme na current rate yake ambayo pia inategemea na loads yake. Kama loads ya mota ni ngapi, nikiwa na maana ya horsepower ya mota yako. Okay, kitu kingine hii ni Delta MC na inayofuata mbele yenu hii pia ni Star MC. Sasa na hii hapa tunaita ni overload relay ambayo inatumika kucontrol au kuprotect, kulinda mota yako, na kama ikitokea overload, yani kuzidi kwa umeme katika mota yako, basi overload relay itatumika kucontrol na kuprotect mota yako isipatwe na madhara yoyote ile. Mbele yenu hiyo ni timer. Tunaweza kusema kwamba base of star delta delay, na timer yake inaanzia kuanzia sekunde 7 mpaka 30. Okay, na hii ni push button ambayo push button yake kuna on na off, na indication color zake kama mnavyoweza kuziona, kuna run, kuna trip na off. Hizo ndio indication color yake, na kama nilivyokuambia utaitambuaje kwa kutumia hizo indication color yake, ipi ina run, ipi ina trip, ipi ina off. Okay, let's start. Kwanza tutaconnect neutral wire kwenda kwenye indicator, magnetic contactor na delay timer. Kama mnavyoona mchoro. Hii ni timer wiring diagram yake. Tundu namba 2 na namba 7 hii ni kwa ajili ya power neutral phase, na tundu namba 1 ni kwa ajili ya normal open, na tundu namba 3 ni normal close, ikiwa tundu namba 4 na namba 8 ni kitu kimoja. Okay, twende tuangalie sasa diagram wiring yake na jinsi ya kuconnect. Hii contactor kuna A1 na A2 point ambayo ina coil 220 voltage kwenye operate contactor. Mpaka sasa neutral wiring imemalizika kwa upande wa neutral. Sasa twende tuangalie kwa upande wa phase wire.
Okay, hii ni overload yetu ambayo overload hii ina tundu mbili. Tundu la kulia hii ni kwa ajili ya NO, yani normal open, ambayo ina control, na tundu la kushoto ni kwa ajili ya normal close ambayo ni NC, inatumika ku trip indication au indicator kama tulivyoona indication ya kutrip. Hii ni contactor ambayo contactor hii ina pande mbili. Upande huu uliozungushiwa duara, hii ni normal open contactor ambayo inatumika kuhold pindi unapo start mashine yako au mota yako. Na upande huu mwingine wa contactor, hii ni normal close contactor ambayo inatumika ku interlock mashine yako au mota yako pindi tu unapozima. Kwa hiyo kazi yake hii NC, yani normal close, ni ku interlock pindi tu unapokuwa umezima mashine yako. Yote yanafanyika na contactor. Kazi yote hiyo ya kuhold na kuinterlock ni contactor. Okay, tuendelee kuangalia sasa mchoro wetu. Utatumia normal close contactor kwenye off indicator. Na waya huu utakonekti kwenye timer base Kwenye point namba 2 kwenye operate timer. Kwa hiyo uta loop waya wako kwenda kwenye point namba 8. Hichi kipande tulicholupu kwenye timer kwenye namba 8, tutakuja kwenye namba 5 ya timer ambapo waya huu utaenda moja kwa moja kwenye contactor. Kwenye contactor normal open ni namba 5 ambayo inatumika kustart. Na normal close ni namba 6 ambayo hii inatumika ku interlock mota yako. Sasa waya hapa utatoka kwenye namba 5 ya timer utaenda moja kwa moja kwenye normal open yetu ya contact ambayo ni namba 5. Waya huu umekonektiwa kwenye normal close ya contactor ya Delta MC. Hii ni kwa ajili ya kuinterlock mota yako. Mpaka hapa wiring imekamilika. Kama una swali lolote, unaweza kuandika komenti yako hapo kwenye video yako, au unaweza kunipigia simu au kunicheck WhatsApp, vyovyote vile. So thanks, tukutane next.